Kule kaskazini mwa Kenya ni kuwa wakazi wa Ngaremara na Attan katika kaunti ya Isiolo wanaiomba serikali kuweka maafisa wa polisi katika eneo lao. Hii ni baada ya maafisa waliokuwepo kuhamishwa miaka 4 iliyopita baada ya kuuawa kinyama kwa afisa mmoja aliyekuwa kazini. Wakazi hao sasa wamelazimika kutafuta huduma ya polisi kutoka Isiolo umbali wa kilomita 20. Lameck Aungo na uketo wa taarifa hiyo.
Kuhama kata ya Ngaremara na Attan kaunti ya Isiolo kwa miaka 4 sasa, wakazi wanaitaka serikali kurejesha kituo cha polisi katika eneo hilo. Wakazi hao sasa wamelazimika kutafuta huduma ya polisi kutoka kituo cha Isiolo kilichoko umbali wa kilomita 20. Wakazi wa eneo hilo wanasema kwamba wako tayari kuwapokea maafisa wa polisi na kufanya kazi pamoja nao katika kudumisha usalama wa eneo hilo.
Hao watoto ambao wanaandikwa askari ni watoto wetu kama akina mama. Sisi tunaomba ulinzi kwa sababu watoto wetu wataandikwa askari, wataenda mahali pengine operation.
Hata majirani zetu wametuona kweli tunatembea na fimbo. Maanake haoni kiraoni yoyote ikitembea katikati ya kijiji. Na pia biashara ambayo wamama tunafanya hii ya mboga, tunafunga mapema kitu saa 12 tayari mtu uko kwa nyumba. Maanake unahofia maisha, ni nani atakufamia?
Tunataka tuone hii initiative is actualized. Tunataka tuone wa jamii imepata haki yao ya kuwa na polisi karibu na wao, ili ile tunaita security operations and crime prevention zimeweza kutimizika katika eneo hili la Ngaremara.
Naibu kamishna wa kaunti ya Isiolo Samuel Kishoi amepokea malalamishi ya wakazi hao na kuahidi kwamba serikali itaangazia swala hilo.
Tukishatoka hapa tufike Isiolo, tutafanya nini? Tutaweza kuwasilisha hizi stakabadhi zenu kwa wakubwa wetu ili wao nao watakuwa na kikao chao. Si unajua kuna ngazi ya kamati za kiusalama katika kaunti, si kweli? Lazima iweze kujadiliwa katika ngazi hizo ili iweze ikitoka hapo iweze kufanya nini? Iweze kupelekwa ili approval ipatikane.
Kituo cha polisi cha Ngaremara kilifungwa mwaka 2018 baada ya kuuawa kinyama kwa afisa wa polisi akiwa katika kazi. Lameck Aungo, Look Up TV, Nairobi.